Ongezeni nani? Leta landa, leta landa. Lea na demonstration kuhakikisha taka zinakuwa malighafi katika matumizi ya kuzalisha nishati. Hili ni moja ya jiko au tanuri tulilolibuni kwa ajili ya kukaushia tumbaku. Kinachofanyika hapa ni 2 in 1. Hapa tunafanya kitendo cha kutengeneza gesi ambayo inazalishwa kutokana na mabaki ambayo yanazalisha moto huu unaouona. Kitendo hiki tulichokifanya kimeweza kuwavutia watu wengi kutoka nje ya nchi kuja kuangalia ubunifu huu. Nimekwishaweza kufanikiwa kukausha tumbaku kwa 100% kwa kutumia taka, na ubunifu huu tayari nimeshaupatia hatimiliki. Moto huo unaoona unaotoka ni moto unaotokana na gesi iliyozalishwa kutokana kwenye mabaki ya mbao. Unaweza ukatumia mabaki ya mazao kama mabunzi ya mahindi, mabua, maganda ya karanga, pumba za mpunga na taka zote zinazopatikana kwa ajili ya kuzalisha nishati kama hii. Ubunifu mkubwa kabisa uliofanyika Tabora ukiongozwa na mimi mwenyewe Leonard Kushoka, mkurugenzi wa Kuja na Kushoka Tools Manufacture, ambapo tunaweza kukuonyesha tumeweza kuzalisha nishati hii na tunapelekea kuitumia nishati hii katika matumizi yafuatayo. Tumeshaweza kuitumia katika kukausha tumbaku na sasa tuna uhakika kabisa tutaitumia katika matumizi ya kupikia mashuleni, tutaitumia katika matumizi ya kupikia katika maeneo yenye watu wengi kama magereza, hospitalini na maeneo yote yanayohitaji nishati kubwa kama hii. Ubunifu wa kwanza kabisa kufanyika katika eneo la Afrika Mashariki na Kati, ikiwezekana Afrika. Ubunifu umekamilika kwa kiwango cha 100%.
Hii ni moja kati ya mashine za kutengenezea nishati ya mkaa wenye matumizi nafuu kwa kutumia malighafi za taka ngumu zinazozagaa mitaani. Pamoja na ubunifu huu ambao umelenga kuepusha kiwango kikubwa cha uharibifu wa mazingira kwa kukata miti hovyo, hususan matumizi ya kuni kwa ajili ya nishati ya mkaa na pengine kufyeka misitu kwa matumizi ya kukaushia zao la tumbaku ambalo linahitaji kiasi kikubwa cha kuni.
Kwa sababu tumefanya kazi na kampuni ya Alliance One ambayo ni kampuni kutoka nje. Wataalamu wa Alliance One wamethibitisha kimaandishi kwamba mtambo huu una uwezo wa kukausha tumbaku bila kutumia kuni.
Changamoto kubwa ya ufanisi wa viwanda hivi imedaiwa kuwa ni kukosa ushirikiano kwa serikali.
Na uwezo wa kumfesi waziri, na uwezo wa kuongea hata hivi sasa nafanya program niweze kukutana na Mheshimiwa Magufuli. Naweza hivi. Wasiokuwa na uwezo huu wako wapi? Kwa hiyo bila ya mkono wa serikali hakuna kitu kinachoweza kufanyika.
Ubunifu huu ambao umekuwa ukivutia watu kutoka mataifa ya kigeni kujifunza teknolojia hii, licha ya kusuasua, unatajwa kuwa huenda utakuwa msaada mkubwa kwa jamii, hususan suala la kutengua kitendawili cha ukosefu wa ajira kwa makundi ya vijana.
Kiukweli ni kazi nzuri, japo sisi ni wanafunzi, lakini tunaamini kwa baadaye tutakuja kuwa na sisi na wenzetu kiwanda chetu, na tutafundisha wenzetu zaidi.
Mimi nilikuwa naomba serikali wasaidie kwa kuinulia kipato chao ili na vijana wengine wajitume.
Ni miaka kadhaa sasa viwanda vidogo vidogo hapa mkoani Tabora vimekuwa vikifa kifo cha mende kwa kile kinachodaiwa kukosa misingi imara itakayopanua wigo wa maendeleo. Juma Kapipi, Azam News, Tabora.
Ninakuonyesha mitambo ya aina tatu kwa ajili ya kukaushia tumbaku. Mtambo wa kwanza huu unatumika kuzalisha gesi ambayo inatokana na taka. Gesi zinazoweza kutokana kwenye maganda ya karanga, vumbi la mbao, pumba za mpunga, pumba za mahindi na mazao yote ambayo mabaki yote ya mazao yanaweza kutoa gesi. Ukiingiza kwenye mtambo huu Itakuzalishia gesi ambayo itatumika kwa ajili ya matumizi ya kukaushia tumbaku au kupikia katika maeneo yanayohitaji kiwango kikubwa cha nishati, maeneo kama maeneo ya shule za sekondari, maeneo ya mahospitali au magereza. Kwa hiyo mtambo huu unaokuonyesha unaweza ukafanya kazi hiyo kwa kutumia taka ukazalisha nishati ambayo itatumika kuzalisha nishati kwa ajili ya kupikia. Kwa ujumla mitambo hii tayari imekwisha kuweza kufanya kazi. Mitambo hii imeshaweza kufanya kazi ya kukausha tumbaku na kufanikiwa kwa 100%. Kazi hii tumeifanya na kampuni ya Ranswani, lakini pia tumefanya kazi hii na kampuni ya TLPC na wataalamu wake wanaohusika na masuala ya kuhakikisha wanapata mbadala badala ya kutumia kuni, wamethibitisha haya nayokuongea. Na pia naweza kukufahamisha kwamba mitambo hii kwa ufupi nimekwisha yachukulia hati miliki, kwa hiyo si rahisi mtu yoyote yule kufanya copying na kutengeneza mtambo kama huu. Mtambo huu ni wa kwanza kabisa kutumika hapa Tanzania kuanzia zao la tumbaku lianze kulimwa miaka ya 1970. Zao la tumbaku limeanza kulimwa katika nchi hii, haijawahi kutumika taka kukaushia tumbaku. Kwa mara ya kwanza kabisa tumefanya ubunifu na kutengeneza mtambo huu ambao umeweza kukausha tumbaku kwa 100%. Ni Kuja na Kushoka Tools Manufacture, kiwanda kilichoko Tabora, magharibi ya Tanzania, kiwanda kinachojishughulisha na utengenezaji wa zana na mashine mbalimbali. Lengo letu ni kukuhudumia sisi, wewe mwananchi, kuhakikisha unapata bidhaa ambazo zingepatikana kutoka nje ya nchi, lakini sisi tuko hapa katika kuhakikisha unazipata bidhaa hizo kwa gharama nafuu kabisa na kuweka kukuza kipato cha mwananchi na nchi kwa ujumla. Tunachokifanya hiki kinaongeza kipato katika nchi, kwani badala ya kutumia fedha za kigeni kuagiza mashine hii.
It's almost empty. Yeah. So once it's pounded, you can see the form of fire. Now fire.
And no smoke is stop. Weka mzigo.
Material.